Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi almalik alqadir alghaniyi an shariki walwazir المقدس عن الضد والند والشبيه والنظير والمنزعه عن الحل التحول والتغيير الجبار الذي أعطى المؤمنين الآمان من عذاب السعير وأهلك جبابرة بما أراد من القضاء والتقدير المتكبر فكل من نزعه في كبرياء أخذاه وقصماه وهو على ما يشاء قدير. أحمده سبحانه وتعالى وحمدنا وإن بلغ ما بلغ فغايته تقصير، وأشكره وإن شكرنا طول الدهر وجزء يسير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي الكبير، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا وعلى آله وأصحابه عبده ورسوله بشير ونذير الداعي إليه بإذنه وسراجا منير. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم المصير. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن حلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلموهن كثير من الناس، فمن تقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، إلى آخر الحديث. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islamu, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakwenda kuipata hima na himaya na uzuri ulioje ambao kwamba utatusababisha sisi tuishi katika ulimwengu huu tukiwa huru, na wakadhalika tuende tukiishi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa huru vile vile kutokamana na mateso ya wale ambao kwamba Watakengemka, watakataa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya hayo, ikhwatu fil iman, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo kwamba tumeitanguliza ndani ya maudhu yetu hii ya leo, katika mkao wetu wa leo, Allah anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na wakitajwa walioamini hauwezi kuwapata kwingine isipokuwa waumini ni wale ambao kwamba huamrishana mno mema na kukatazana maovu. Waumini ni wale wanaoonyeshana njia iliyokuwa ya sawa, alafu na kukatazana wakati mtu anaonekana akienda njia isiyokuwa ya sawa. Waislamu ni wale ambao kwamba wanaonyeshana usahihi, na Waislamu ni wale ambao kwamba wanajaribu kuonyeshana njia iliyokuwa sawa na kukatazana njia isiyokuwa ya sawa. Hawa ndio Waislamu. Na ukiwa na athari kama hizi, ndio unakwenda mpaka unaipata sifa, unaitwa muumini. Na ukiitwa muumini, ndiye wewe ambaye kwamba aya hii ni miongoni mwa wale watu ambao kwamba zinawahusu. Muda Allah subhanahu wa ta'ala alipowaita waumini akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha haqqa tuqati, muogopeni Mwenyezi Mungu, kuweni na takwa, zidini kubaki katika dhati ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya matendo yenu yote, yale yote mnayoyafanya, kuweni katika toa mpaka siku mnakufa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu haqqa tuqatihi, mpaka mnakufa. Wala tamutunna, na wala msikubali kukufa illa wa antum muslimun, mpaka mkifa mfe hadi ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Fanya yote, ishi kadri utakavyoishi, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, na usikubali kufa ila ukifa ufe hali ya kuwa wewe ni muumini. Usife kama anavyokufa mbuzi, usife kama anavyokufa kuku, usife kama anavyokufa mnyama mwitu kule porini, usife kama anavyokufa ndege, usife kama anavyokufa mbu, usife kama anavyokufa mende, ila kufa hali ya kuwa wewe umekufa ukiwa wewe ni muumini. Ikhwatu fil iman, haya yote ni mambo yanataka malezi. Haya yote ni mambo ambayo kwamba moyo ni ufundishwe. Haya yote ni mambo ambayo kwamba ya kumpelekea mtu afe kifo ambacho kwamba kitapendeza watakaokuwa karibu yake, na kitampendeza Allah subhanahu wa ta'ala, na kitawapendeza malaika. Hili ni kazi kubwa, inataraji juhudi na zuhudi, wakadhalika inataraji mtu kujipinda katika toa. Sasa ikiwa utakosa kujipinda katika toa, ndo pale unakwenda kukufa kama ambavyo kwamba anakufa mbu. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, tukae tukitambua ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itayaonja haya mauti, kila nafsi itakufa, hakuna ambaye kwamba ataponea. Kwa nini? Inna ajala Allah, hakika ajali hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala, idha jaa, zama itapofika mtu kutolewa kwake kwa roho, la yuakhiru law kuntum ta'lamun, hautacheleweshwa ndugu yangu, ikiwa mnafahamu, ikiwa mnatambua hili la kwamba siku ikifika hautacheleweshwa. Ndipo sa Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqa tuqatihi, mpaka mufe, wala tamutuna, na msife ila wa antum muslimun, mpaka muwe nyinyi ni Waislamu, mpaka muwe mnakufa hali ya kuwa mnanyenyekea. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Thumma ilaina turja'un, kisha mjue kwetu sie mtaregeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtarudi. Ikhwatu fil iman, haya yote ni maneno na tambihi Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza ili tuwe na umakinifu, tujipange mapema, tuhakikishe tunatengeza safari yetu mapema, tuhakikishe tumejiandaa vizuri. Allah anatuambia wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, Na hakika nyie mtapewa, mtaonyeshwa ujira wenu siku ya Kiyama. Nyie yale mnayoyafanya mtakutana nayo, yale ambayo kwamba yote mnafanya yawe mema madogo, yawe mema makubwa, yawe mema ya siri, yawe mema ya dhahiri, yawe mema kayatenda dhaifu, yawe mema kayatenda mtu aliyokuwa nasiha, yawe mema awe ameyatenda mtu tajiri, yale mema awe ameyatenda mtu fukara, yote mtakwenda kuyaona. Na yale ambayo kwamba mtu atayatenda maovu wazi wazi, maovu kwa siri, maovu kwa kuwatumia watu, maovu, yani kila kitu utakiona. Kwa mnasaba wa aya ya Qur'an, muda ambapo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa inama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, na hakika mtaonyeshwa ujira wenu siku ya Kiyama. Basi panapo ujira, Allah anaendelea kutuambia ila muda mtu akionyeshwa ujira, panapo ujira, faman zuhziha anin nari, yule atakayeokoka, yule ambaye kwamba ataokolewa kutoingizwa motoni, wa udkhila aljanna, kisha akabahatika akaingia katika pepo, faqad faza, basi watu hao watakuwa wamefaulu. Ndugu yangu katika imani, tufanye bidii ili tukaingie pepo. Tusifanye bidii kwa kutafuta maisha mazuri ulimwenguni kisha tukawa ni wenye kupoteza akhira. Tufanye bidii ili tuweze kufaulu akhira, na tumuombe Allah siku zote ili atujalie mwisho mwema na tuweze kuondoka vyema katika hii dunia. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atusafishie njia yetu ya kuelekea katika zile nyumba ambazo kwamba ndiyo matarajio yetu, nyumba ambazo kwamba ni pepo ambayo kwamba kila mtu anaitaka. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. I'lam, hayakuwa maisha ya hapa ulimwenguni isipokuwa ni ya muda mfupi, tena ni yale yanayodanganya. Ikhwatu fil iman, kutokamana na malipo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, anatuambia man jaa bilhasanati falahu khairun minha, yule ambaye kwamba atayabeba mema kuelekea nayo akhira siku ya Kiyama, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaahidi ya kwamba atamlipa mema yake. Waman jaa bisayyi'a, na yule ambaye kwamba atakwenda na uovu wake, zile ambazo kwamba zimefitikana katika siri zetu wenyewe tunajua, fala yujza alladhina amilu sayyi'a, Allah anatuambia kwamba hana malipo yule ambaye kwamba atakuwa ametenda maovu, illa ma kanu ya'malun, isipokuwa yale malipo yake ni ya yale yale matendo aliyoyatenda. Kimaanisha kwamba uovu utalipwa kwa uovu na wema utalipwa kwa wema katika uwanja wa Kiyama. Ikhwatu fil iman, ndugu yangu katika iman, mshairi anatuambia alaika bittaqwa Allah in kunta ghafila, mcha Allah subhanahu wa ta'ala kama wewe ulikuwa umesahau, kama ulikuwa umeghafilika. Yatuka bil irzaq min haythu la yadri, ni Allah subhanahu wa ta'ala msimamizi wa yote, na ndiye ambaye kwamba anakupea wewe riziki wakati wewe riziki hiyo inapokujilia, muda ulipokuwa hujitambui. Angalia, siku ya kwanza ukizaliwa ulikuwa unajitambua, lakini Allah akaweza kukufanya ukajitambua, akakubeba kutoka kule alikokuchukua mpaka muda huu ulivyo wewe ulivyo. Na hata ukilala, wangapi na wangapi wamejaza katika fridge vyakula mbalimbali, wangapi na wangapi hufa ila hali ya kwamba wapo katika maabara ya vyakula, wangapi na wangapi huwa wako juu ya idara ya vyakula, lakini mtu hufa njaa. Mwenyezi Mungu anakupa riziki pasipo na wewe mwenyewe kujitambua. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa, vipi unauogopa ufukara wakati ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeleta riziki? Fanya ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kisha jua ya kwamba ipo siku utakutana naye, kisha ujue kila nafsi itaonja mauti, basi mtegemee yeye kila kitu, isiwe ni sababu ya kujisahaulisha akhira, isiwe ni sababu ya kwamba uelekee katika ukingo wa kuyafanya maovu ukasahau kwamba ipo siku utaondoka kwa ghafla hapa katika huu ulimwengu. Mauti huja ghafula, wala hayana muhula, mara huwa la haula, umefariki dunia. Ikhwati fil iman, ela hili unalikumbuka siku ambayo kwamba utanyoroka, Watu pambizoni wakusokote kwa sanda, watu mapambizoni waende kukuficha sehemu ambayo kwamba utakuwa uko ndani huoni yanayoendelea nje, sehemu ambayo kwamba utaachwa peke yako, siku ambayo kwamba wala umeme hutaupata, siku ambayo kwamba habari za nyumbani hutazisikia. Utamtenga mmeo, utamtenga mkeo, utawatenga wanayo, utawatenga marafiki zako, utawatenga wazazi wako, baba na mama utawatenga, watoto wako utawatenga. Sehemu ile utakwenda wewe kama wewe tu. Ikhwatu fil iman, yakumbuke hayo. Fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqak, hivi kwa nini unaogopa ufukara wakati Allah ndo anayeruzuku? Afwan. Faqad razaka at-tayru wal-huta fi bahri, ni Mwenyezi Mungu mtendi wa yote, amewaruzuku ndege na akawaruzuku na wanyama waliokuwa baharini. Waman dhanna anna ar-rizqa ya'ti biquwwatin, na yule ambaye kwamba anafikiria mapato yanakuja kwa ajili ya nguvu zake, chochote ambacho kwamba anakipata kinakuja kwa sababu yeye ana nguvu, kwa sababu yeye ana akili, kwa sababu yeye ni maarufu, kwa sababu yeye ana kadha, kwa sababu. Ikiwa mtu anafikiria kwamba riziki huja kwa ajili ya nguvu, ma akala al-usfuru shay'an ma'a nisl, basi asingepata chochote, asingepata hata punje ya mchele siji. Yule ndege mdogo, ndege dhaifu, kisiji, asingepata hata punje ya mchele kama riziki ingekuja kwa ajili ya nguvu ambazo kwamba mtu yuko nazo. Tazulu ani dunya fa innaka la tadri, umekuja katika hii dunia ile hali ya kwamba ulikuwa hujitambui. Idha janna alayka al-lailu hal ta'ishu ila al-fajr, hivi unafikiria zama wewe likianguka jua ama jua litapozama ukilala utafika mpaka alfajiri, utaamka wewe? Jiulize masala haya. Fakam min sahihi mata min ghairi illati, hivi ni wangapi na wangapi watu waliokuwa na afya tena wazima tunawajua wamekufa bila ya hila. Wenyewe wanasema mzima anakufa na mgonjwa akaendelea kuishi. Hivi ni wangapi na wangapi wazima umewaona wewe ghafla, labda kwa tama la maji, labda kwa kupungua, labda kwa kugongwa tu na jiwe, labda, alafu amekufa tu ghafla. Wa kam min saqimi asha hina min ad-dahri, na ni wangapi kutokamana na wagonjwa mpaka leo unasikia fulani yaumwa, fulani yaumwa, mpaka watu wamemsinywa. Fulani aendeleaje? Bado hali yake ni ile ile. Ah, yule bwana tuondokee, watu wapumue. Wangapi na wangapi umesikia ni wagonjwa, lakini bado wanaishi katika majumba. Faman asha alfa wa alfain, yule atakayeishi miaka 1000 au 2000, fala budda min yaumi yasiru ila alqabr, hakuna budi, hakuna shaka wala hakuna ida, ipo siku huyo mtu lazima atakwenda kukanyaga makaburini tu. Lidha ikhwatu fil iman, ndugu yangu katika iman, zidisha katika toa, mrudie Allah, mlinganie saa zote, hakikisha uko katika toa. Ikumbuke ile siku ambayo kwamba tara nnasu sukara, wataonekana watu kana kwamba wamelewa, siku ile, siku ya Kiyama. Na kabla tupite tufike kule, lakini magumu yako hapa hapa mwanzo. Ikhwa, ndugu zangu katika imani, tadhkuru yauma alqiyama, ikumbuke siku ya Kiyama, yauma hasrati wan nadama, siku ya hasara na majuto, yauma alfazai alakbar, siku ambayo kwamba itakuwa na mfadhaiko mkubwa, yauma alhisabi waliqab, siku ya hisabu na adhabu, yauma la yunfau fihi malu wala banun, siku ambayo kwamba mtu haitamnufaisha mali yake wala watoto, wala jaa wala sahib, wala hakuna cha kwamba eti kuna jirani, wala hakuna cha sahib, wala hakuna mtu baki. Siku ile ni siku ya matatizo tu. Wala waladun, wala mtoto, siku ambayo kwamba mtoto hatomfaa mzazi wala mzazi hatomfaa mtoto, wala mali haitokufaa, wala vyote Hakitokufaa. Allah anatuambia illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Allah subhanahu wa ta'ala kwa moyo uliosalimika. Kisha Bwana Mtume rehma na amani zimfikie akatupa malezi kama haya, akatueleza ya kwamba katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Nu'man bin Bashir radhi ya Allah iwaangame wote, asema mmemsikia Mtume rehma na amani zifikie yakulu, Mtume akisema ina halala bayinu, hakika halali ipo wazi. Moyo wa yule ambaye kwamba uliweza kuishi katika hapa ulimwenguni kujua kuipambanua hili ni halali na hili ni haramu, kuweza kuyafata yale mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia, yale mambo ambayo kwamba hayamuudhi Allah, yale mambo ambayo kwamba yanampendeza tu Allah. Wale watu ambao kwamba watakuja siku ya Kiyama na moyo uliokuwa salama, moyo ambao kwamba ulikuwa uko salama katika toa, moyo ambao kwamba umefuata maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala, ni ule moyo uliofuata halali. Ikhwa, ndugu zangu katika imani, ewe ndugu yangu katika imani, Bwana Mtume anatuambia innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Wa bainahuma umurun mushtabihat, na kati ya hivyo vitu viwili kuna watu hujichanganya. Mtu huenda akala miraa alafu akaja akatuambia eti masahaba walikula majani. Mtu huenda akajipoteza katika mugoka akaitafuta lazima akaitafuta mpaka aya na hadithi akataka kukoti. Hapana, si vitu kama hivi. Mtu huenda akatumia kitu alafu kile kitu akakilazimisha kiwe katika sheria. Hapana, si vitu kama hivi. Hakika halali ipo wazi na haramu ipo wazi, na kati ya halali na haramu mna vitu vinawachanganya. La ya'lamuhunna kathiran minan nas, hawavijuepo wengi katika watu. La ya'lamuhunna kathirun minan nas, watu wengi hawavijui vitu kama hivi, na ndio hupelekea mimi na wewe mwisho wetu wa mwisho wa kufa tukafa tukikosa shahada, mwisho wetu wa kufa tukaondoka katika mgongo wa hii ardhi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala aridhi kwamba umekwenda kuitwa baba, basi ukauchukua ubaba mpaka ukamsahau mzazi wako. Umeitwa mama ukaitwa mama mpaka ukasahau kwamba pia wewe una mama na mama bado ni mzima, anataka kufanyiwa majukumu yake. Ittaqullaha, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, kisha msife ile hali ya kwamba mkifa mfe hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Bwana Mtume anatuambia ala wa inna likulli malikin himma, tutambue ya kwamba kila mfalme ana mipaka. Hili la kwamba kila mfalme ana mipaka ni kwamba tuweze kufuata yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna hima ya Allah maharimuhu, na hakika mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika yale mambo aliyoyakataza, yale mambo asoyapenda msiyafanye Allah, mkiyafanya nyoyo zenu hazitosalimika, ila mkitoyafanya nyoyo zenu zitasalimika. Kisha Bwana Mtume rehma na amani zifikie akatuingiza katika mdahalo mzuri, mdahalo ambao kwamba mimi na wewe laiti tutakwenda kukwamia pale, basi kila mtu atakuwa ni mwenye kuongoka na tutaipata ile aya illa man ata Allahu biqalbi salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atamjia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama na moyo uliokuwa na amani, wa amilu salihati, kisha akawa ni mwenye kutenda amali ambazo kwamba ni njema, na atakayefanya hivyo tanju min adhabillah, ataokoka kutokamana na adhabu ya Allah. Watafuzu biljannati dar salam, kisha atafaulu, ataingia katika pepo ambayo kwamba ndio nyumba ya amani. Fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu walmu'minun. Tambua ya kwamba ndugu yangu katika imani, anayaona Allah subhanahu wa ta'ala matendo yako pamoja na mtume wake, wakadhalika na waumini. Bwana Mtume anatuambia ala wa inna fi jasadil mudgha, tambueni ya kwamba katika mwili wa mwanadamu mna nyama. Idha salahat saluha jasadu kullu, muda ikitengea nyama ile kuelekea kwa Allah na kufuata taa za Allah, ikijisalimisha nyama ile, itakaposalimisha nyama ile, itakapopata malezi nyama ile, ikamtegemea Allah, ikawa haina isipokuwa Allah, basi mwili mzima hutengea. Wa idha fasadat, na zama itapofisidika nyama hiyo, fasada jasadu kullu, Mwili mzima ufisidika. Kisha Bwana Mtume akapambanua akasema, ala wahiya alqulub, jueni ya kwamba nyama hiyo ni moyo. Tujue kwenda nayo mioyo, usifuate matamanio ya moyo mpaka moyo ukakutoa katika matumizi yaliyokuwa sawa na kuipata pepo. Wasaturaduna ila alimi lghaibi washahada, kisha tambueni mtarejeshwa kwa mwingi mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, ili mkaonyeshwe, ili mkaambiwe kutokamana na yale mlimkiyatenda katika ulimwengu. Faman raa khaira, basi yule ambaye kwamba ataona jambo la kheri, falyahmid Allah ta'ala, atakayelipata jambo la kheri basi amtaje Mwenyezi Mungu na kumshukuru. Waman raa sharra, na yule ambaye kwamba atapata jambo ambalo kwamba lolote ni mkosi na matatizo, fala yalumanna ila nafsahu, ile siku ya Kiyama yule atakayeiona ni kheri kwamba ameyatenda yote mpaka anaingia katika kheri, basi amshukuru Allah. Na yule ambaye kwamba ataona kwamba siku ya Kiyama ameyapata matatizo, fala yalumanna ila nafsahu, basi asilaumu mwingine isipokuwa nafsi yake, kwani tushapewa agizo la kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, wala tamutuna, wala msife, kuweni katika toa, fanyeni bidii katika toa, msife, fanyeni yaliyokuwa mengi, mkikosa kufanya hayo mengi ambayo kwamba yataingiza peponi, fala talumanna illa nafsahu, mtu asimlaumu mwingine isipokuwa ilaumu nafsi yake. Qala Allahu ta'ala, anatuambia Mwenyezi Mungu alotukuka, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yule atakayetenda mema mfano wa dharra atayaona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na atakayetenda maovu mfano wa dharra vile vile atayaona. Wama rabbuka bidhalamin lil'abid, jua ya kwamba Mola wako si dhalimu atakayewadhulumu waja wake. Wajaa sakaratul mauti bilhaq, ndugu yangu katika imani, itawajilieni sakaratul mauti bilhaq, kwa haki. Ma kunta minhu tahid, nia ile ambayo kwamba mumewekewa hiyo ahadi itafika. Wanufikha fi suri, na litapulizwa baragumu. Dhalika al-yawm al-wa'id, mjua hiyo itakuwa ndio siku ya mwisho, siku ya kusimama. Ikhwatu fil iman, ndugu zangu katika iman, hii ni siku miongoni mwa yale masiku magumu ambayo kwamba atapitia kwayo mwanadamu. Mwanadamu ndiyo masiku ambayo kwamba hatakikani ayasahau. Usipoteze maisha yako katika ulimwengu kwa kutafuta vitu ambavyo kwamba kama utaviacha. Hatuambiani kwamba kufanya hivyo utakuwa umekosea, hapana, bali usipoteze muda wako mwingi kwa kuiendekeza dunia. Atuambia mshairi, ya jamia almal fi dunya liwarithihi, ewe ambaye kwamba unaikusanya mali kwa ajili ya dunia, ewe ambaye kwamba unaikusanya mali kwa ajili ya warithi wako, ya Allah wife, unaambia watu, unaambia wenzako, ya Allah wife, ya Allah watoto wangu, ya Allah binti bwana, ya Allah nataka kusoma, ya Allah, ya jamia almal fi dunya liwarithi, ewe unaikusanya mali hapo ulimwenguni, lengo kuwawekea warithi wako. Hal anta bilmali qabla almauti tunfa, je, wewe kwa ajili ya hiyo mali kabla ya mauti kuna manufaa? Una manufaa yoyote? Qadima linafsika qabla almauti fi mahali, basi itangulize nafsi yako kabla hujafa, itangulizie hayo mali unayoyatuma, itangulizie. Fa inna hadhaka ba'da almauti yuntafa, hakika cheo chako, nguvu zako baada ya mauti zote zitapotea. Ikhwatu fil iman, haya ni ya kuambiana ili mimi na wewe tusijisahaulishe kwamba kwa Allah subhanahu wa ta'ala kamwe si mbali, ni sehemu ambayo kwamba mimi na wewe tunasubiriwa ili tukalipwe yale ambayo kwamba tumetenda katika huu ulimwengu, yale ambayo kwamba tulikuwa siku zote tunapenda kuyafuatilia. Ikhwati fil iman, alhadith, maneno yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimalizia anatuambia yatba'u almayyita thalathatun, we kusanya unavyovikusanya, penda unavyovipenda, ishi unavyotaka, lakini kumbuka ya kwamba Bwana Mtume anatuambia Utakapokufa ndugu yangu katika imani, vitakufuata vitu vitatu. Fayarji'u ithnani, vitu viwili vitarudi, vitamfuata maiti. Mwanadamu siku akifa, muda anaenda kuzikwa mpaka amepelekwa kaburini, humfuata vitu vitatu. Vitu viwili vikifika kaburini humuacha mwanadamu, mwanadamu hubakia na kitu kimoja. Wayabqa wahidu, kitu kimoja hubaki. Ama vile vitu ambavyo kwamba humfuata mwanadamu, yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu, mwanadamu humfuata jamaa zake, mwanadamu husindikizwa muda akifa, mwanadamu husindikizwa ni jamaa zake, mwanadamu husindikizwa ni mali zake, mwanadamu pia husindikizwa ni matendo yake. Fayarjiu ahluhu wa maluhu, basi hurejea nyuma, humuacha akienda peke yake jamaa zake na mali zake. Katika fikira zako ushapata kusikia kwamba kuna mtu kazikwa na mkewe au mtu kazikwa na mumewe au mtu baada ya kufa kwake wanawawe ni wazima wote akazikwa nao, kwamba mimi nataka kuzikwa na wanangu. Ushasikia wewe? Hakuna. Wayabqa amalahu, mwanadamu huzikwa na amali yake. Rawahu Sheikhani fi sahihi, imepokewa ni mashekhe wawili katika sahihi zao mbili. Ikhwatu fil iman, tafuta kwa ajili ya akhira, ishi na ufanye mema kwa ajili ya akhira, kwani utakapokufa hali ya kuwa hujamwogopa Mungu, umekufa kizembe, utakuwa umepoteza golden chance, utakuwa umeishi katika dunia hali ya kuwa hujitambui, huna hada. Anatuambia mshairi, idha mata alqalb, zama unapokufa moyo. Mshairi anatueleza kwamba hata hunu moyo ufa mapema, wakati ikiwa mimi na wewe hatutazingatia kutokamana na mioyo tuliyo nayo, basi tujue mioyo hutuachilia mapema. Anatuambia idha mata alqalb dhahaba arrahma, muda unapokufa huu moyo hupotea huruma, huruma huenda zake. Mwanadamu yule hamuhurumia Allah subhanahu wa ta'ala, anampa lishe bure, anapumua bure, amepewa kuchanganua bure, amepewa maarifa bure, lakini kule kusujudu kufanya ibada kwa ajili ya Mola wake anakuta utumwa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia muogope na hakikisha hatakufa, ila akifa amekufa akiwa yeye ni mnyenyekevu, yeye hilo alitaki. Sasa moyo utakapokufa huondoka hiyo huruma. Wa idha mata al-aqlu dhahaba al-hikma, na mwanadamu inapokufa akili yake hupotea hikma. Mwanadamu huyu akawa haioni sawa kwamba ndio sawa na alioni kwamba baya kwamba hili ndio baya, ila isipokuwa la sawa uliona baya na baya akaliona lipo sawa. Ama kati ya haya mawili akaamua yote asiyafuate, afuate upuzi aliokuwa nao. Wa idha mata dhamiru dhahaba kulla shay, na muda inapokufa dhamira katika kifua chako kwamba mimi ninaishi katika hii dunia, lakini hadafu yangu namuomba Allah nipeleke katika pepo, lidha nafanya mema ili mema yanipeleke katika pepo. Inapokufa tu dhamiri, kila kitu hupotea katika maisha, mzunguko mzima wa mwanadamu huo umeharibika. Ndugu yangu katika imani, ishi katika hii dunia ukiwa na hadafu na malengo, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wattaqullaha, na muogopeni Mwenyezi Mungu, wa'lamu, kisha tambueni, annakum, kwamba yeye Mwenyezi Mungu mulaquhu, mtakutana naye, wabashiri sabirin, wabashiri mu'minin, kisha wabashirie waumini. Mwenyezi Mungu anatueleza haya yote, kisha tukiitwa kwa kauli za kupendelewa kabisa, kauli za kupendelewa kabisa, akisema ya ayyuhal muslimuna, enyi mliamini, inna khashyata Allahi ta'ala shanuha adham. Ndugu yangu katika imani, tambua ya kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sifa yake na malipo yake na ubora wake na shani yake ni jambo kubwa. Wa manzilataha ama wa manzilatuha aliya, na ukifanya hivyo basi utapata ushukisho uliokuwa wa hali ya juu. Waqad amarana Allahu ta'ala, ametuamrisha Mwenyezi Mungu aliyotukuka, biha, kutokamana na hilo la khashia la kumuogopa yeye. Muda aliposema wa iyaya farhabun, na mimi peke yangu ndo nataka kuogopwa. Fahiya thamaratu taqwa, na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo matunda ya taqwa. Qala Urwa bin Zubair, Urwa bin Zubair anatuambia, Urwa bin Zubair anatuambia ya kwamba ataqwa khashyatullah, Ndo kumwogopa Allah. Wa hiya tuaddi ila al-ihsan, na ukiwa na takwa inakupeleka utakuwa siku zote ni mwenye kurudisha ihsan. Unapumua bure, lazima utakwenda kusujudu. Unafikiria bure, lazima utakwenda kusujudu. Unatembea bure, yani haya yote, kisha baadaye utarudisha ihsani na kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi ala kulli hal. Yote hayafanyi isipokuwa mtu anakuwa na takwa. Faqad suila nabii sallallahu alaihi wasallam mal ihsan, na aliulizwa Mtume nini ihsan, qala, akasema an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, fa in lam takun taraki, wa humuoni wewe, fa innahu yaraka, Mwenyezi Mungu hukuona. Qala ahadu salihin, asema mmoja kati ya watu wema, idha arada Allahu azza wa jalla biibadihi khaira, muda anapotaka Mwenyezi Mungu kwa mja wake mema, hada qalbahu, basi huongoza moyo wake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mioyo yetu iwe kidete na isife, ibakie ikiwa sawa na salama siku ya Kiyama, ili tukaingie katika pepo. Kutoka hapo ulimwenguni aiweke sawa mpaka muda tukikutana naye Allah, mioyo yetu iwe iko sawa. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yani mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbana saghara برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.